Nimemalizia kwa kusema kwamba nitaondoka baada ya kumaliza kipindi changu, nikiondoka nikiwa na furaha moyoni kwamba naacha nyuma uhusiano wa Kenya na Tanzania ukiwa mzuri kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya nchi zetu hizi mbili. Nataka nimesema nawahakikishia kwamba hata mimi baada ya kuondoka sera hiyo haitabadilika. Nchi yangu naijua vizuri. Nasema labda tupate mtu mpumbavu kweli wa ajabu sana, ambaye watu aina hiyo Tanzania wako kidogo sana. Hata kezani kwamba uhusiano na Kenya hauna maana kabisa, achana nao. Atakachosababisha ni umaskini tu. Hivi kama the bulk of our trade is with Kenya, wewe ukivunja uhusiano huo, ile pamba utakula mwenyewe? Maana sio chakula. Hata kama ingekuwa chakula, mtakula, si mtakula mpaka mtavimbiwa. Maana ule pamba, ule ufuta, ule hiki, ule hiki, you can't. At the end of the day, ni lazima kiongozi yote mwenye busara atatafuta masoko ya bidhaa za nchi yake.
Mtu yeyote mwenye akili akikupa mawazo ya kipumbavu na wewe una akili, anajua unajua kwamba ni ya kipumbavu, ukayakubali, anakudharau.
Habari zenu, I'm Dr. John Wright, the United States Ambassador to Tanzania. I want to talk to you about COVID-19 and how we can work together to prevent its spread and help everyone stay safe. Since the start of COVID-19 pandemic, almost 2.5 million people have died of the disease. This loss is staggering, and no country has been untouched. In my own country, the United States of America, we've lost over 500,000 of our fellow citizens. To further complicate things, new variants of the virus have caused another intense wave of infections across the world, including on the African continent. It's become clear that the virus variant has arrived in Tanzania also. I've been encouraged by recent statements from the Ministry of Health acknowledging COVID-19 as a public health priority in Tanzania and urging citizens to take basic precautions, such as avoiding crowds, wearing masks, and social distancing. This is good advice, and I urge everyone to follow it. In addition to implementing basic precautions to prevent the spread of COVID-19, there are at least two other important tools that are critical to controlling the pandemic. First, in order to know if response measures are having the intended impact, it is critical to collect and report information about testing and cases. That's why it is so important for all governments to share accurate and timely information about the number of cases in their country to the World Health Organization. Sharing this information reassures citizens that their governments are fighting to protect their health and their livelihoods. Furthermore, such reporting allows researchers and scientists to better track the disease and prevent unnecessary deaths, both nationally and regionally. The second tool is vaccines. As our new Secretary of State, Tony Blinken, stated, until everyone in the world is vaccinated, then no one is really fully safe. Vaccines have helped eradicate some of the world's worst diseases, and there is no doubt that a mass immunization campaign will save lives. Just look at the numbers in the United States. In the past couple of weeks, as millions of vaccinations have been given, the number of new COVID cases, hospitalizations, and deaths has started to fall. I urge the government of Tanzania to convene its health experts and review the evidence on vaccines. As the world's largest health and humanitarian donor, The United States continues to lead the global response to the COVID-19 pandemic, contributing more than $1.5 billion US to COVID mitigation efforts worldwide and pledging $4 billion to speed global distribution of vaccines. Here in Tanzania, we dedicated $16.4 million US to mitigate the COVID-19 pandemic since the first confirmed case was diagnosed in March of 2020. The United States stands ready to ramp up our efforts, and we are committed to working side by side with Tanzania to defeat COVID-19. I want to close this message on a personal note. I'm a doctor by profession. Before being named ambassador to Tanzania, I spent over 30 years working in the public health sector. I can promise you that the public health measures I've been speaking about work. They will save lives if they are adopted. I urge all Tanzanians to join now in supporting these measures so we can protect each other and the ones we love. Asanteni sana.
Kitu kingine ambacho tunapaswa kuzingatia Watanzania kwamba sisi, hasa sisi wa kanisa Katoliki, madhehebu mengine, hata vile vile Waislamu, Wakristo madhehebu mbalimbali, tunapenda kushirikiana kidunia kwenye kitu kinachohusu uhai. Kuhusu uhai, kama walivyoeleza wanasheria, wanasheria wetu wa Tanzania mnamo tarehe 18 mwezi wa pili walitoa na wao tamko lao, wakaegemeza maelezo yao kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki ya uhai ibara ya 8 lazima iwe na wajibu wa kila Mtanzania kulinda uhai wa mwingine. Lakini wakaenda kwenye ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sema Watanzania wana haki ya kupewa taarifa sahihi za kisayansi juu ya huu ugonjwa wa corona COVID-19, na kama kuna mabadiliko yote ya kisayansi kama wanavyoeleza nchi mbalimbali, na yenyewe Watanzania wana haki wapewe. Hilo ni wazo zuri na ni agizo zuri ambalo ni la kisheria. Kwa hivyo wanasayansi wetu pia wawe na uhuru wa kufanya tafiti. Mpaka sasa hatujaona tafiti za Watanzania juu ya corona tangu mwaka jana mpaka sasa hatujapewa tafiti yoyote. Kwa mfano sasa hivi watu wanakufa. Hivi kweli matatizo ya kupumua sio kwa sababu ya corona, lakini kwa sababu hakuna utafiti uliofanyika, hakuna namna ya kusema. Kwa hiyo wanasayansi wetu washikamane na wanasayansi duniani kufanya hilo. Ndio maana rais alipokuwa akielezea kuhusu swala la chanjo aliwaambia Wizara ya Afya, msikurupuke kuchukua chanjo yote, zifanyieni tafiti kwanza kabla hamjatuletea. Sasa wanasayansi mjiongeze, hizo tafiti zifanyike na vitu viende kwa haraka. Tunaona nchi zingine wanaenda mbali, wanafika mahali wanapunguza na maambukizi. Ukichukua mfano nchi kama South Korea ambako wameweka ukubwa wa watu waendelee na kazi, watu watoke wasijifungie, lakini kwenye kila kituo kuwepo na kuna vituo maalum vya kufanya upimaji, watu waweze kupima. Sasa hivi madaktari wengi, hata sisi kanisa Katoliki tuna mahospitali na madispensari zaidi ya mahospitali na vituo vya afya vingine zaidi ya 500, lakini haturuhusiwi kupima juu ya corona na hatuna vifaa hivyo. Sasa mtu anapokufa anasema ni matatizo ya nini? Ya kupumua, pneumonia. Ndio madaktari wetu watu. Sasa unajiuliza sisi kama taasisi inayotegemea kuongoza kwa ukweli, sababu sisi mafundisho yetu Injili ya Yohani sura ya 8 mstari wa 32 inasema ukweli utawapeni uhuru. Na mtu anapompa ukweli anakuwa na moyo wa kujiamini. Tanzania wanasema ukimweleza mtu ukweli atakuwa na hofu. Jamani, tumepata matatizo haya sio yameanza leo. Mababu na mababu walikuwa wanakumbwa na haya magonjwa, kila kabila lina magonjwa yake ambayo ilikuwa tunachukua tahadhari hizi, lakini hawakuwa na hofu, ilikuwa tu kujenga tahadhari. Unapokuwa tahadhari unakuwa mwangalifu zaidi, kwa sababu umepata ukweli, na ukweli unakufanya uwe na uwezo wa kuendeleza na kutengeneza ufumbuzi wa matatizo yanayokukabili. Na ukweli unapatikana kwa njia ya tafiti, wanasayansi waliobobea, madaktari wetu. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba Watanzania pia wale ambao ni wanasayansi na wabobezi, wanasayansi za jamii, wa sosiolojia, wafanye tafiti. Mila na desturi zetu zinaweza zikawa vipi chanzo cha kueneza. Kwa mfano Hebu angalia mila zetu, mfiwa kwenye familia zetu, kale kachumba kadogo, kina mama wote wanarundikana kumpa pole ile mama aliyefiwa. Hivi pale hapawezi kuwa sababu ya maambukizi? Lakini kwa sababu wanasayansi wa sosiolojia hawajasema, na kwa sababu hatujaagiza jamani, misongamano hii ipigwe marufuku. Mtu amefiwa, unajua ugonjwa huu upo na wametoka sehemu mbalimbali kuja kushiriki kwenye mazishi. Huyu hata kama amefiwa tunamuonea huruma, tunalia na kadhalika, tuna uchungu, lakini basi tutunze kale kaumbali. Unaweza kukuta wanasosiolojia kuto kupewa fursa ya kufanya research hizi na kuongea kwamba corona inaua, na hawana mshikamano na wale wanasayansi wengine, ndio unakuta sasa zile mila na desturi zetu na zenyewe zinaleta maambukizi kwa sababu ya tulivyozoea sisi wenyewe viongozi wa dini tunavyoongoza ibada zetu. Sisi Wakatoliki kwa mfano, padri unakomunisha watu wamekuja labda huko kwenye eneo ambalo wamekuja wageni kwa sababu ya msiba, watu labda mia ngapi, hujavaa hili barakoa, unapowakomunisha mtu anakuja, mwili wa Kristo amina, mwili wa Kristo amina, watu 300 kweli wanakupumulia hivi, uko salama kweli padri? Mpaka sasa kwa miezi miwili kuna mapadri wamekufa kwa magonjwa mbalimbali, lakini kwa magonjwa ya pumzi mapadri zaidi ya 25 ndani ya miezi miwili, haijawahi kutokea. Sisi ndani ya miezi miwili unakuta tumepoteza labda mapadri nchi nzima watatu, wanne, kwa sababu ya uzee, kwa sababu ya magonjwa mengine. Lakini sasa hivi magonjwa mchanganyiko, ikiwemo asilimia kubwa hili la kupumua, pamoja na kwamba wana magonjwa mengine, mapadri zaidi ya 25, masista, manesi, madaktari zaidi ya 60. Sasa unajua ndani ya miezi miwili tunapoteza watu wengi hivi, kanisa Katoliki tu. Juzi nilikuwa naongea na mchungaji mmoja wa kanisa la Anglican sehemu fulani. Kila siku wanazika wachungaji wawili watatu, kwa sababu tunaongoza ibada kila wiki. Sasa ndugu zangu, inabidi tufike mahali tukubali kwamba tatizo lipo, korona ipo, na sisi tuchukue tahadhari na tusisubiri kuelekea.
Mimi ni mwenzenu, ninaifahamu hii ni vita, na ndiyo maana mtaona wagonjwa wengi ambao wameathirika na magonjwa haya ya korona wako mjini, vijijini kule Itabagumba kwa Mheshimiwa Jaji Mihayo hawapo wanaovaa barakoa, na ndiyo maana hawaathiriki. Nilikuwa namwangalia Jaji Mihayo hapa amefunika pua yake na mke wake mpaka nilishindwa kuwaelewa mwanzoni, lakini maandiko yanasema kila atakayetaka kujiokoa nafsi yake ataipoteza. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu, naweza nikafa.
Kuona Mnyika siku chache, yani sioni mimi, kwa sababu ukiangalia kwa hali ilivyo, namna ambavyo Magufuli anataka kufanya kazi iende sasa hivi, sioni inafika mwezi
Eh. Mm. Mm. Ndio.
chuma kile kitakaporudi sasa kwenye ruti zake, maana kashamaliza Dar es Salaam, kashakaa wiki mbili, mwaka kaanzia Chato Bukoba, kazungukaje mpaka Dar es Salaam, katulia, kashapanga mafaili yake vizuri, kashaweka utaratibu vizuri kama alivyosema waziri mkuu, kashaweka vitu sawa.
Mm. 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 Mm.
Sioni zikipita wiki moja mbili mbele watu wazima hawajafedheheka, lakini kwa sababu ni wanafiki na ni waongo, hawana aibu.
Mm. Okay.
Unajua muongo hana aibu eh?
Mm.
Yaani usishangae kesho kutwa wakaja tena sasa sikiliza kwa taratibu.
Atakuja na lingine.
Tumalize moja kwanza tuingie lingine. Kwa hiyo Mnyika na Lissu narudia na kikatuni chao cha Twitter, siwaoni wakimaliza muda mchache kutoka leo kama hawajafedheheka.
Eh.
Lakini kwa sababu ni wanafiki na wambea, hawataona haya, watafunua macho, wataanza kutuambia unajua sisi lakini muhimu kuambia asiye mtu ambaye hana mahusiano na wewe kuanzia mwanzoni.
Eh, watasema mengine.
Nasema unakutana naye kuni ndio utakaye naye moto.
Moto. Mm.
Sasa sisi tumeokota kuni na Magufuli, tunajiandaa kuokota naye moto Magufuli, na bahati nzuri anapofanikiwa Magufuli kwa dhamira yake, tunafanikiwa sisi wananchi. Mwenzetu alitamani kutuletea utamaduni mpya, umebounce, kwa hiyo anapigana kutokea nje. Baada ya hapo mimi
Mm.
Za uzushi za uongo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mheshimiwa Rais ni mgonjwa, ambazo taarifa ambazo zinaleta hofu kwa wananchi. Taarifa hizi tumeanza kuzifanyia kazi na kwamba tarehe 11 mwezi wa 3 2021 tulifanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Charles Deus Majura ambaye naye alikuwa ni kinara wa kusambaza taarifa hizi. Huyu umri wake ni miaka 35, Msukuma na ni fundi wa simu.
Pamoja na marefu na mafupi yake, wembamba wake, tabia zake, na wote hao ni zawadi yake Mungu kwako wewe. Yeyote unayemuona yule, hata alikuwa na upungufu wa namna gani, ni zawadi yake Mungu kwako. Sasa kama hivyo ndivyo, hakuna sababu ya kuwa na chuki kati yetu, maana huwezi kupokea zawadi kutoka kwa Mungu kwa kumrudishia chuki dhidi ya yule ambaye amekuzawadia. Kwa hivyo nasema neno langu ni kukumbusha hilo tu, kukumbusha kwamba pamoja na tofauti zetu, lakini kila mmoja wetu ni zawadi kwa mwenzake, na huwezi kuitupa zawadi hiyo aliyokupa Mwenyezi Mungu. Badala yake unahimizwa.
Of course tushakubaliana na kwamba corona ichague mambo mawili, ama kuondoka Tanzania au kukaa hapa kwa heshima kama yalivyo magonjwa mengine, tuendelee na maisha yetu. Na nafikiri corona ikituelewa vizuri, yani ndio maana unaona kama kawaida sisi tunachapa kazi. Tumetoa kauli kabisa, corona ichague mambo mawili, iondoke kwenye mipaka ya nchi yetu au ibaki hapa kwa heshima, unanielewa?
Sitaendelea na kazi.
Tuheshimiane bwana, unanielewa? Kwa maisha lazima yaendelee, unafahamu? Na nafikiri corona kwa sehemu ime
Tuna ukimwi, tuna kifua kikuu, tuna presha, tuna kisukari, tuna magonjwa kibao hapa. Mungu amekupigania upo. Leo unaogopa korona? Tuna ukimwi, tuna kifua kikuu, tuna presha, tuna kisukari, tuna magonjwa kibao hapa. Mungu amekupigania upo. Leo unaogopa korona?
Na waniombee niendelee kuwa mwanaharakati hivi hivi. Ningekuwa na mamlaka mimi, hata hapo uwanja wa ndege wasingesogelea pale, ningewavunja miguu, ningewavunja viuno, na wangerudi kwa mama zao hawana macho, kwa sababu hatuwezi kukubali nchi hii inachezwa chezewa tu. Yaani mtu anatengeneza ajenda ya siasa ili apate popularity ya siasa, apate sifa, kisa uchaguzi mwaka huu.
Sio msahafu katiba. Unabadilishwa wakati wote, katiba inabadilishwa, na anakuwa sio rais wa kwanza kuongezewa muda. Yalazimishwe, alazimishwe, akitaka asitaka alazimishwe. Tutakwenda kubaya baada ya rais. Haiwezekani kumwachia nafasi asema anakataa tu, asema anakataa, amekataa, amekataa kwa vipi? Alazimishwe tu.
Mheshimiwa Kessy, ngoja twende uchaguzi mkuu, turudi, na mimi naamini sote tunarudi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuweke, hilo ulishike uwe nalo moyoni. Tutarudi hapa salama. Azimio hilo utakuja kulileta wewe hapa mzee Kessy, na litapita kwa kishindo, atake asitake, tutaongeza muda. Endelea mheshimiwa.
Ni mama yenu, nimetoka kwenye familia ya kawaida tu. Babangu alikuwa mwalimu, mama yangu mama tu wa nyumbani, alikuwa anafanya ualimu nyumbani kutusomesha sisi, hakuwa anafanya kazi yoyote, ni housewife. Sikusoma sana, nimesoma mpaka kidato cha 4, sikufanya vizuri. Wakati sisi tunamaliza shule, unapangwa unakwenda wapi, wakati huo wataalamu wanatafutwa. So nilipangwa kwenda ofisi kuu ya maendeleo, lakini nikiwa na miaka 16 na miezi 7. Nilipofika mwajiri akasema huyu arudi, itakuwa child labor bado. Nikarudishwa nyumbani. Shida ya kusoma haraka haraka hiyo. Nikarudishwa nyumbani mpaka imefika 17 na miezi kama 6 hivi, nikaambiwa sasa njoo. Nikaanza. Nimeanza ofisa masjala wanangu.
Ofisa masjala. Nimefanya ile kazi nadhani kwa miaka 3. Lakini kila nikifanya ile kazi najikuta niliowakuta na waongoza mimi kwenye ile kazi. Wakubwa wakitaka kitu wanafika basi anauza Samia kwake. Nataka hiki na hiki na hiki na hiki, na pale pale pap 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 nakijua kilipo. Ni kusoma mazingira yaliyonizunguka na kujua mila na desturi za taasisi ile. Sikuwa najua kwamba ninafanya hivyo, sikuwa najua. Lakini nilikuwa naona so wenzangu kwenye department walikuwa wananiona kama shawishi. Kila kitu anaulizwa yeye tu, kwani yeye nani? Lakini ilikuwa inatokea hivyo. Sasa nikahisi kwamba hapa nilipo nadhani sipo, nahitaji kuwa pahali pengine zaidi. Kwa nikaanza kujisomesha mwenyewe. Nikafanya kozi ya statistics cheti, nikamaliza. Nikafanya management cheti, nikamaliza, nikapandisha sifa. Nikaenda zangu IDM, nikafanya advanced diploma ya public administration. Nikamaliza miaka 3. Mwaka 87 nikarudi ofisini. Nikapiga kazi ofisini, lakini ni hivyo, ni mtu wa kwenda faster. Na mwalimu wangu Bi Rose nani ule alikuwa anatufundisha gender, ni lecturer wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Rose mnene hivi anafundisha gender. Alinifundisha short course, akanambia, Samia, you are too fast. Mengine hata sijasomesha tayari unayajua, you are too fast. Kumbe hiyo ni tabia ambayo nilikuwa nayo kila pahali, nilikuwa faster. Kwa hiyo nimerudi nikawa afisa mipango. Kakaa hapo afisa mipango nadhani miaka 2. Zikatangazwa kazi kwenye taasisi moja ya Umoja Mataifa, nikaomba. Nikaenda interview, nikaingia. Nikafanya huko miaka 9 World Food Program, miaka 9, lakini nikiwa Zanzibar, nilikuwa tawi la Zanzibar. Miaka 9 nimemaliza contract, nikarudi serikalini. Kaangalia serikalini, nikaona watu wanakwenda too slow, nikachomoka nikaenda kwenye ma NGO. Na kipindi chote hicho niko World Food Program, wapi wapi wapi, bado niko kwenye civil society, nafanya huku nafanya huku. Nikaenda kwenye ma NGO, basi nikawa kiongozi wa ma NGO pale Zanzibar. Hatuna fedha, taasisi changa. Chokuwa nikifanya, nawapeleka watu kwenye mikutano South Africa, Zimbabwe, wapi, kwa kupanda mabasi, na mimi mwenyewe nimo ndani ya basi. Tunaambiwa kuongoza ni kufanyaje? Ni kuonesha njia. Sikuomba mimi tiketi ya ndege, wenzangu nikawapeleka na mabasi, wote tunakwenda na basi siku 2 mpaka South Africa, mpaka Zimbabwe, mpaka Mozambiki, tunakwenda na kurudi. Wenzetu mainland wana tiketi za ndege. Nikaenda hivyo kiputaputa tu, tukafanya huko mpaka mwaka 2000. Lakini baadaye NGO zile nikaangalia, ndo ubunifu niliokwambieni, nikaangalia wapi nitaweza kupata pesa ya kunyanyua hii NGO. Nikahangaika, nikawakuta watu wanaitwa Action Aid. Nikapeleka wazo langu, wakalikubali, nikapata pesa. Basi na sisi tukanyanyuka, tukawa sasa safari ni za ndege, kiposho kipo, mshahara wa executive director upo. Sasa mnajua kwenye fedha kuna maneno. Ilivyoanza hivyo, wenzangu wakaanza maneno, kwa nini? Kwa nini awe yeye executive director? Kwa nini asiwe mwingine? Kwa nini posho hizi? Kwa nini hivi? Nasema nadhani hapa sasa madhali nimeshapatengeza, niache niangalie upande mwingine. Mwaka 2000 nikaingiwa na hamu ya kuingia siasa, na haikuwa matamanio au utashi. Nilikwenda kwa sababu kule kwetu Zanzibar kuna kitu kinaitwa Baraza la Wawakilishi. Lakini Baraza la Wawakilishi letu sisi toka tumeanza liko hot baina upinzani na Chama cha Mapinduzi. Ni moto hivi. Sasa ukisikiliza Baraza la Wawakilishi unahisi kabisa kwamba wapinzani wanatuzidi hao. Hawa wetu mbona hawajibu hiki na hiki?
Inakukereketa moyoni. Lakini jengine, mimi nilikuwa kwenye maenjo nafanya kazi na community huko chini, jamii. Sasa unamsikia kabisa waziri anajibu kitu ambacho mimi mbona nilikuwa huko juzi, hichi anasema hakuna. Sema ngoja mimi nitaomba niingie huko. Nikiingia mawaziri wanaojibu ndivyo sivyo, watu tutajuana, watanijua mimi nani. Sijui hata unaanzia wapi. Nikauliza, kuingia huko unafanyaje? Nikaelekezwa, kaambiwa unafanya hivi, subiri mwezi huu watatangaza, kuna forms zinachukua. Nikaelekezwa process yote, nikaenda nikapata watu wakanishika mkono, nikaenda wakanielekeza, jaza leo twende tume, kesho fanya hivi, sijui kabisa. Yani mimi ni activist huyo, sijui kabisa siasa, lakini moyoni kwangu siasa ninayo, kwa sababu yanayotokea kule yananiuma. Kwa moyoni kwangu siasa ninayo. Basi nikaenda hivyo, haya mpaka siku ya uchaguzi, viti maalum. Siku ya uchaguzi tumekwenda huko mkoani kwangu. Kwanza nimeingia hivyo, wanashangaa huyu nani, katoka wapi? Nimeanza sasa nijieleze, mie mtoto wa fulani, kwetu pahali fulani, bibi yangu fulani, babu yangu, mjomba wangu, wa ukoo huu, okay, haya, mpaka nikakubalika. Sasa sisi tumezaliwa tu njiani njiani, babangu akihamishwa huku na sisi tumezaliwa huku, wengine wamezaliwa huku, wengine wamezaliwa. Kwa hiyo muda wa kurudi kule kijijini haupo, tumerudi tuko wakubwa. Basi wakanikubali, nikapita. Furaha yangu kwa haina kifani, nikasema sasa mawaziri wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao, watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu. Basi tumekwenda barazani, tumeapishwa, meshakuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi sasa. Tunasubiri sasa baraza la kwanza. Tumekwenda panga serikali, nimo kama waziri. Mama yangu sema sasa mimi nakuwa waziri alafu inakuwaje? Mbona mimi sijataka hili, nimetaka lile. Mimi nataka tu niingie humo ndani nikawasute wale. Sasa mbona mimi naenda kusutwa mie sasa? Unajiuliza kwanza kuwa waziri ndio nini? Kichwa kinauma. Alafu hilo liwizara nililopewa mozaiki, vipande vipande, nyingine imekatwa huko, nyingine imekatwa huko, nyingine imekatwa huko, nikaliunge mimi mwenyewe. Sasa siku natajwa, nikamwambia rais, mbona hilo liwizara kubwa? Akanambia kama kubwa unajua nini cha kwenda kufanya. So umeshaliona ni kubwa, unajua cha kwenda kufanya, nenda. Kwa nikaanza kazi yangu kama waziri wa vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto kwa miaka 5, 2000 mpaka 2005. Nikakaa, nadhani, sina hakika, lakini nadhani nilifanya vizuri. Kwa nimemaliza hapo nikarudi tena kwenye kugombea. Sasa nimeshakuwa mtaalamu, najua. Nikaenda kugombea tena viti maalumu, nikapita. Serikali kupangwa, waziri wa utalii, biashara na uwekezaji. Ndio, utalii, biashara na uwekezaji. Kwa hiyo nikafanya kazi kwa miaka mingine 5. Tukamaliza hiyo ngwe. Na sikuwahi kubadilishwa wizara. Nikikaa kwenye wizara ni miaka yote 5. Tukamaliza hiyo ngwe, nikasema sasa nadhani nimewiva. Ngoja nichague jimbo, niende kwenye jimbo. Kwa bahati nzuri jimbo la kule kwetu kijijini kule Makunduchi likawa liko, mbunge aliyokuwepo akasema mimi siendelei. Kwa hiyo nikapata upenyo nikaingia. Hapo niliona joto ya jiwe, ndugu zangu, kuwa mwanamke na kwenda jimboni, kwa sababu huko kwenye special seats ni affirmative action, ni hatua lazima serikali ifanye, na mnashindanishwa nyie kwa nyie, wanawake kwa wanawake. Kwa mjanja zaidi ndio anayepita, mwenye uelewa zaidi ndiye anayepita, anayeahidi mambo vizuri ndiye anayepita. Lakini sasa unakwenda kwenye jimbo kike na kiume, mwanamke Yangu. Jina la kwanza walionipa wanaume Kigego. Huyu mwanamke Kigego huyu. Yeye kaona wapi jimbo hilo wakaja wanawake? Nikasema twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Basi hawajua watoto wa mjini wakukua kuwa mjini huko tofauti na wale wa vijijini. Ndio pale nikasema mila na desturi za eneo linalokuzunguka. Nimekwenda kufanya ushungi hivi nilivyofanya sijui. Ushungi wangu uko begani, naeka tu hapo. Kichwa manywele huko haya haya. Nimefika akasema hili zungu ili kwanza hatulipi, kujitanda ajitande. He! Nikasema haya. Nikanongonezwa, bibi we jitande. Jitande, acha kuvaa na masuruali huko unakokwenda. Nikasema vyema. Nikaanza na utupa. Unadondoka na ukotewa, napewa, nafunikwa hivyo hivyo. Nikasema utakaa iko siku. Nikapambana, nikaiweza mila na desturi ile. Kwa nikawa naelekea sasa na wanawake. Lakini niliweza kuwatumia wanawake waliokuwepo kwenye jimbo, kuwaweka pamoja, kuwaelimisha na kuwaambia umuhimu wa kuwa na kiongozi mwanamke kwa ajili yao. Kwa tumekwenda haya haya, matusi ya wanaume, kashfa nini, hayo yapo. Basi unanyamaza tu. Nimesema neno gani? Kujiheshimu. Na moja katika jambo la kujiheshimu, unapotukanwa usirudishe. Nyamaza. Nyamaza, wewe kuwa positive. Fanya yale mazuri yanayotakiwa kufanywa. Mwisho watajikuta wanajitukana wenyewe, wanayemtukana hana habari. Tukaenda, kaja uchaguzi, haya, nikawa wa kwanza. Basi nikawa mbunge wa jimbo sasa, na ndio sababu ya kutoka Zanzibar nikaja mainland. Nikaja zangu bara. Nimeingia bara, waziri ofisi ya makamu wa rais. Nikakaa hapo miaka yangu 5, lakini toka mwaka 2000 ndani ya Chama cha Mapinduzi nilipoingia uchaguzi wa kwanza tu wa kuchagua waneki mwaka 2002, nikabahatika kuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu, mjumbe wa halmashauri kuu ya chama, lakini pia mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama miaka yote hiyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumemaliza miaka 5 ya ubunge kwenye jimbo. Nikawa najiandaa kwenda miaka 5 mingine kwenye jimbo. Ingawa vita ilikuwa kubwa sana, sijui kama ningeweza au ni wangenitoa. Vita ilikuwa kubwa sana. Lakini katikati ya miaka 5, kama mnakumbuka, kukawa kuna bunge la katiba, mnakumbuka? Na mnakumbuka kwamba mimi nilikuwa namsaidia mzee Sitta kwenye lile bunge. Ha? Mzee Sitta spika, mimi msaidizi wake. Kwa na pale napo nilijitahidi kuonesha kwamba mwanamke anaweza hii kitu. Sijawahi kuona bunge gumu. Uzoefu wangu wote wa kuwa ndani ya Baraza la Wawakilishi miaka 15 ndani ya bunge la Jamhuri, sijawahi kuona bunge gumu kama bunge la katiba. Lakini tena ni heshima. Watu wakitukana unakuwa cool, wanapiga kelele unakuwa cool, unawapoza, unasimama katikati, unafanya kazi yako, hujishushie heshima. Tumekwenda vizuri, bunge limemalizika, tumekwisha. Tuna draft tumeizalisha, mwaka wote tutakapoamua kwamba hiyo draft sasa ihuishwe, iende kwa wananchi waamue, draft tayari ipo, tumeifanya, inasubiri. Lakini tumeenda tumemaliza miaka 5 ile, wakati najitayarisha sasa kurudi jimboni, tukaingia sasa kwenye uchaguzi kama tutakavyoingia kesho kutwa, kutafuta rais wa nchi na makamu wake kwa upande wa Tanzania bara. Lakini kwa Zanzibar tulikuwa tuna Rais Shein tayari anaendelea. Kwa katika mchakato ule Hapa ndo napokuambieni sasa kuna mkono wa Mungu. Samia Suluhu hakutarajia kabisa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabisa. Nilikuwa nasubiri tumalize ule mchakato, nikazame zangu jimboni huko nikapambana, lakini kwa baraka ya Mungu nadhani wazee viongozi wamechekecha huko. Kwanza walifanya decision kwamba mara hii lazima akiwa rais mwanamme mwanamke awe makamu wa rais, akiwa rais mwanamke, kwa sababu mnakumbuka tulikuwa na mashujaa wetu wawili walikwenda mpaka dakika za mwisho, Mama Asha Rose na Mama Amina, mpaka dakika za mwisho. Kwa wakasema akiwa rais mwanamke, makamu wa rais atakuwa mwanamme. Ndugu zangu, sielewi limetokea wapi. Siku ile anatajwa makamu wa rais, mimi nimekwenda zangu kwenye ukumbi. Kwa wale mlioona picha nadhani mtakuwa na kumbukumbu. Nimevaa guo langu la manjano zito, kwa sababu siku iliyopita nilikaa kwenye mkoa wangu na ilikuwa kwenye geti hapa. Sasa pale kwenye geti baridi yote ilikuwa inanipiga mimi. Nikasema hey, kesho nitaikomesha hii baridi. Kwa nikajitia guo langu zito, tandio langu kubwa, nikasema leo baridi imekoma. Nikakaa zangu kwenye kiti changu. Shughuli zinataka kuanza, kapita mjumbe wa kamati kuu, kanambia, mheshimiwa, mbona uko hapa? Kaambia sisi tuko kwenye mikoa yetu. Akasema hapana, wajumbe wa kamati kuu tuko kule juu, nyanyuka twende. Kaambia sikujua, mimi nilijua tunakaa mikoani kwetu, jana nilikaa mkoani kwangu. Akasema hapana, nyanyuka twende. Kanyanyuka nikamfuata, lakini siko comfortable nilivyovaa kujipeleka kule juu kamati kuu. Nikasema ngoja niende hivyo hivyo. Basi shughuli zimekwenda, tumekwenda, tumepata nani rais, mgombea urais. Sasa kamati kuu turudi ndani tukatafute mgombea mwenza. Basi tumeingia kamati kuu huko. Mkiingia huko kamati kuu wadogo wadogo nyinyi mnaachwa hapo kwenye chumba. Vingunge wanaingia tena chemba nyingine. Wastaafu na viongozi waliokuwepo wanaingia chemba nyingine. Nyie huku mnapiga biskuti na kahawa tu mnasubiri kuna nini? Basi tunachokozana, tunakula, tunachokozana, tunataniana nini. Mara tukaona wakubwa wametoka, moshi mweupe tayari, tukarudi kwenye viti kama watoto wa shule vile, wameona mwalimu anakuja. Tukakaa tukaona wamerudi tena ndani. Ah, bado bwana. Mimi nilikuwa naongoza kuchokoza na kutania watu, sinayo wala. Basi wamemaliza, Rais mstaafu Kikwete ambaye alikuwa mwenyekiti wakati ule akaja, kavuta tu kiti pap, haya jambo, poleni kuwaweka bwana. Haya, mgombea anasema atafanya kazi na Samia. Mie mama yangu nikamwambia siwezi, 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 siwezi. Wakanambia utaweza. Siwezi, wakanambia utaweza. Makamu wa rais aliyekuwepo wakati ule Dr. Bilal akaja akanishika mkono, akanambia sister, utaweza, nitakusaidia, utaweza. Hey, haya, ujasiri ukanishinda, nikaanza kupiga kilio. Basi Rais Kikwete anambia basi wanawake kulialia tu, nenda osha uso huko twende. Nikaingia kuna kibeseni hivi, kaosha uso, tunaenda. Sasa umbea wa waandishi wa habari sijui hata walisikia saa ngapi. Toka natoka huko kichochoroni, wako na mie na kamera na macho yangu mekundu wananionyesha, na guo langu lile na tandio langu liko. Sasa ndugu zangu, ingekuwa najua siku hiyo hicho kitu kinatokea, ningeviweka vitu vya kweli kweli, mngenijua. Lakini wala sikuwa najua. Sasa wenyewe jiulizeni, ilikuwaje? Mi sijui wanawake wangapi tulizungumzwa huko ndani, sijui kama watatu wanne, lakini katika wote wale wazee wakasema nadhani huyu ni huyu.
Na Mungu akaweka mkono wake. So hiyo ndo historia ya mimi mama yenu. Naweza niseme kwamba kuna wanawake wa mahiri zaidi kuliko mie, kuna wanawake wamesoma zaidi kuliko mie, kuna wanawake pengine wana heshima zaidi kuliko mie, kuna wanawake wenye sifa zote zaidi kuliko mie. Sasa mbali ya sifa zilizochambuliwa huko ndani, lakini na mkono wa Mungu ulikuwepo. Sasa huwa nawaambia wale wanaokasirika, kama upendi Samia weko, mheshimu Mungu basi. Kwa hiyo watoto wangu, hiyo historia inaweza ikamwangukia yoyote yule, lakini nalotaka kuwasisitiza, nalotaka kuwahusia leo ni heshima, kujiheshimu, kuwa na malengo na kujua wapi unataka kwenda.
Kuna mmoja, tajiri mmoja alijenga nyumba yake kwenye mahali panapopita maji. Ana pesa, sawa, ana pesa, amepeleka mahakamani serikali. Kesi nayo mahakama hawataki kuamua. Wananchi huko wanaendelea kufa. Haki ya Mungu, ngoja niwe rais mimi.
Kauli za viongozi mbalimbali kuhusiana na janga hili la corona. Na jana kipekee Mheshimiwa Rais ametoa kauli akiwa kanisani akizungumzia janga hili la corona. Pamoja na hatua mbalimbali ambazo tunatambua kwamba serikali inajaribu kuchukua, lakini kauli ya Mheshimiwa Rais jana kwamba watu wanatishwa tishwa sana kuhusiana na swala la corona ni kauli ambayo kwa kweli ina masikitiko makubwa, tunaipokea kwa masikitiko makubwa. Watu hawatishwi, na sidhani kama ni sahihi rais kusema watu wanatishwa na hili janga la corona. Janga la corona ni real. Idadi ya vifo kwa nchi ya Italy sasa imefikia watu kati ya 800 na 1000 kwa siku. Na hawa watu wanazikwa, sio kutishana. Ukiangalia dunia nzima, maambukizi yako Marekani, miji imefungwa, serikali zimesimamisha shughuli mbalimbali, mashule yamefungwa, vyuo vimefungwa, mahospitali yamefurika, na linasambaa nchi zote za Afrika. Sasa hivi tayari kuna corona. WHO wametoa taarifa jana, wanasema kwamba takwimu zinazotolewa na nchi za Kiafrika inaonekana zina mushkeli, na kwamba Waafrika wasijidanganye kwamba ugonjwa hauwahusu. Huu ugonjwa unatuhusu sana kama ambavyo unahusu mataifa mengine yote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuchukua tahadhari zote.